Mkenya ni aje? Karibu sana. Sipendangi kutoa vitisho. I don't like threatening my fellow Kenyans. I don't like instilling fear. Napenda upendo, lakini nakuulizaje, ni madharau ama unaeka tu kichwa ndani ya mchanga kama ostrich ama ni aje? What is happening around the world? Unafuatilia kweli man? Nimetumia screenshot ya hii nini about Urusi na doo zake zenye ziko nje ya hiyo country kutumika kubuy masilaha za Ukraine. I'm doing this, I'm telling you this to make you be at par with what's happening hapo nje, sababu when things get tough huko nje man, itatu affect wewe. We mama Mkenya, manzi Mkenya, saizi unajifanya we chenye nakubamba saizi ni stori za Bahati Bahanye wife yake na Willy Paul, but pia fo angalia huko nje, ndio life ikaanza kukua tough ama soft, usianze kublame gava ama ikiwa soft unaanza kupraise the other side, yeah? Unafaa ujue some factors ni beyond our thing, eh? Hatuwezi control, hata government yetu haiwezi control. Sasa we kama unanisikiza, unasikia Kiswahili, uko kwa TikTok, usilenge hii story. Angalia chenye inafanyika kwa huko Europe, inaku affect directly. Mandazi unakunywa, unakula pale Emba, kama uko Paipu unakula chapo asubuhi mandazi, jua hiyo ngano imetoka far far far, imekaa kwa meli zaidi ya miezi kama 2 ama 3. Alright, cause hizi vitu food, grain sana sana zutoka wapi? Ukraine. Yeah, na by Ukraine unajua hiyo land ni moja imeshikana mpaka huko ndani huko, inatonga the Great European Plain. And then mkasome hii book ya geopolitics ya Tim Marshalls. I love it very much. Enda soma Tim Marshalls history ya Prisoners of Geography. Very nice. Utaelewa dunia, utaelewa news, utaelewa paka siasa yako ya hapa Kenya, utaelewa siasa paka ya gavana wako ama MCA wako. Hiyo book ni awesome. Enda ichop. Mkenya re, tusikuwe ignorant sana sana, tusikuwe ignorant. Ignorant, Nyerere, mzee Nyerere alisema ni ujinga kama kipaji. Yeah. Please, mimi si smart but nasema tu tukue tu hapa, tujue nini happen. Wakitumia ganji ya ase kubuy weapons wapatie ase, so wanachokoza ase, they are pressing every button kufanya ase wavunjane. Na nane naumia after Ukraine ni sisi man, sisi ndio tutatumika kama pawns. Watatumia food na watatumia technology kutuforce tufanye hizi something. Wallahi sikudanganyi, utaacha wife yako hivi, unaambiwa man, twende either forcefully ama through ganji. Wewe utakataa ganji na unaenda kufight war ya nani? Yeah? Sitaki kubonga ngoso, TikTok itani fuck up. Nimetumia screenshot ndio isinione. Content creators wa Kenya tunazuiliwa kitu, kuna kitu hatutaki kuambia wa Kenya re, ndio maana bonga na macodes, but kuwa rada, kuwa rada, kuwa rada na kusupport efforts za gava yako, ndio tuone vile tunasonga hapo mbele. Asante.